Kamati ya usalama wa ukanda wa Pwani sasa imeamuru msako mkali dhidi ya wanaochoma makaa katika eneo hilo. Akizungumza baada ya kuongoza zoezi la upanzi wa miti kule Majajani, mshirikishi wa ukanda wa Pwani John Elungata amesisitiza kuwa hatua hiyo itatokana na uchomaji makaa kurejea tena kwa kishindo katika eneo hilo baada ya serikali kulegeza kamba.
Sasa ukataji na uchomaji makaa nchini umekuwa marufuku, lakini serikali imekuwa ikionekana kulegeza kamba katika swala hilo. Ni jambo ambalo limesababisha wakazi wengi hususan katika ukanda wa pwani kujitosa upya katika uharibifu wa mazingira ya eneo hilo. Ni hatua ambayo imelazimu serikali kupitia kwa kamati ya usalama ukanda wa pwani kutoa amri ya kusakwa na kunaswa kwa wakataji miti, uchomaji makaa eneo la pwani.
Nimesikia Bwana Soi anasema siku hizi hawakamati watu, lakini ningeomba washike wale wa kuchoma makaa. Hiyo usiwachie, watatuharibia miti yetu, ama sio? Wale wa kuchoma makaa wanatuharibia misitu yetu. Sasa unaona kama hapa tumefagia kila kitu na imeishia huko Kilifi, kuna mtu anauza makaa saa hizi.
Mwenyekiti wa kamati ya usalama ukanda wa pwani John Elungata ametoa kauli hiyo baada ya afisa msimamizi wa misitu ukanda wa pwani Andrew Soi kudai kuwa wahusika wa uharibifu huo hawatiwi mbaroni tena eneo hilo. Mwenyekiti huo wa usalama alikuwa ameandamana na katibu katika mamlaka ya usimamizi wa bahari Nancy Kirigitu katika zoezi la upanzi wa mikoko eneo la Majajani, kaunti ya Kilifi.
Mazingira ya mikoko inasaidia sana sana, inachangia pakubwa sana juu ya blue economy. Kwa hivyo asanteni sana, maana wakati tulipoanza tulikuwa tunasikia kwamba nurseries za mangroves ziko na shida sana, haziko nyingi za kuweza kusupport hii exercise, lakini kusikia kwamba hapa wamama wamejitokeza na wameweka hiyo nursery na kisha with the support of Kenya Maritime Authority nao wanaingiza shilingi kwa mfuko, si ni jambo nzuri?
Jumla ya miche 40,000 imenunuliwa na serikali eneo hilo kwa ajili ya upanzi kulingana na msimamizi wa KMA kanda ya Pwani.
Kila mti kama shirika la KMA tumenunua miti ya kupanda eneo hili 40,000, na kila mti tulikuwa tunanunua 40 shillings.
Ukataji wa miti na uchomaji makaa ulipigwa marufuku zaidi ya miaka 3 iliyopita ili kuimarisha viwango vya misitu nchini Kenya.
Katika pwani yetu Lamu ndio pekee ambayo ina miti ya kutosha, na hiyo ni mikoko Lamu. Lakini ukifika Tana River, ukija Kilifi, balaa. Ukienda Mombasa haina miti kabisa. Kwale afadhali afadhali, Taita Taveta balaa.
Kama uko na miaka 55 kama mimi, jaribu iwezekanavyo uweze kupanda miti 55, na ikiwezekana hata upandie watoto wako, kwa maana tutakapofanya hivyo tutaweza kufikia lile agizo ambalo linatakikana.
Kutoka kaunti ya Kilifi nikiripotia runinga Citizen, langu jina ni Zomolo Wanje.